Anasema al-abau thalatha, mababa ni watatu na wote watakutiliwa. Kwanza ni yule mzazi ambaye waladaka, amekuzaa wewe, ni wa kwanza huyo. Wathani, wa pili ni yule ambaye amemzaa mke wako, kwa maana mkeo huyo pia atakuheshimu. Wathalith, na watatu ni yule ambaye allamaka, amekufundisha. Tena Mtume akasema wa huwa afdal, huyo ndio bora zaidi. Kwa kutokana na hilo, ndugu zangu, kwa kusoma ndio tutafahamu umuhimu wa haya, lakini pia hata hiyo ibada bila kusoma, ndugu zangu, haiwezi ikaswihi. Mashehe walioko mbele yetu hawakuwa mashehe kwa kuibuka ibuka tu kama wameota tu kama vile uyoga. Hapana, wametengenezwa. Kwa ndugu zangu, bila kusoma haya mambo yatakufa na hayatapata wasimamizi. Nyinyi wote watu wa mitandao mnaona kwamba namna gani hizi hadhara zinavyopigwa vita. Wanatoka watu wanakuja kukosoa barazani kwamba ni ukafiri mtupu uliopo. Kwa ndugu zangu, lau kama tunakaa tu kazi yetu ni kuitikia swali la Allah, hatusomi, haya mambo yatakuwa ni yenye kutoweka. Na haya mambo ndiyo baraka zetu, haya ndio yanayofanya miji imetulia. Sehemu anaposwaliwa Mtume Muhammad, kama alivyozungumza shekhe, baraka zinapatikana pale. Amaluna baina alqabuli wa rafdhiha illa salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema matendo yetu yako katika kukubaliwa na kutupwa. Swala inaweza ukaswali ikawa hukupata kabisa yani. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruba musalli yusalli wassalatu yal'anuhu, wenda mwenye kuswali akawa anaswali swala na mlaani. Hadithi nyingine anasema mtu anaswali, baadaye inachukuliwa swala inakwenda inachekiwa, ikikutwa iko vizuri, basi tu swala yenyewe pia amuombea dua, hafidhaka Allah kama hafidhtani, akuhafidhi Mungu kama ulivyonihafidhi. Lakini ikikutwa kwamba ni mbaya, inazongwa zongwa, inafungwa fungwa, kisha anapigwa nayo usoni kwake, tena na yenyewe inasema dhayaka Allahu kama dhayaka. Lakini unaweza ukasoma Qur'ani vile vile, wenda mtu akasoma Qur'ani na Qur'ani pia ikawa na mlaani. Lakini ibada iliyo nyepesi duniani, hakuna ibada iliyo nyepesi ambayo inapatikana ulimwenguni kuliko salatu ala nabii, kuliko kumswalia Mtume Muhammad. Hata huna udhu, salatu ala nabii haipungui. Salatu ala nabii haina ria, wanachuoni wamesema hivyo. Swala nyingine zile zote, ibada nyingine zote zinarudishwa ikiwa mtu amefanya kwa ajili ya kuonyesha watu. Isipokuwa wanachuoni wanasema katika khawasi za salatu ala nabii ni kwamba haina ria, haina ria. Hata ukiswalia mtume, ukimswalia mtume watu wakuone, wapata. Kwa hiyo ndio ibada nyepesi na ndio ibada ambayo inamkurubisha mtu kwa muumini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, lakini yote hayo hayatapatikana ila kwa kuyajua, na kujua huwezi ukajua kwa kuota tu. Kwa ndugu zangu, wakati umekwenda na ya kusema ni mengi, tunatamani lakini waadhi ule alizungumza Shekhe Ramadhani tunashike yale.